Karibu. Mtazamaji, mazishi ya marehemu mbunge wa Emurua Dikirr Johanna Ng'eno yatafanyika siku ya Ijumaa wiki hii, huku misa ya wafu ya watu wote sita waliofariki katika ajali ya ndege ikifanyika siku za Jumatano na Ijumaa maeneo ya Nairobi na Narok. Haya yakijiri, Rais William Ruto aliongoza viongozi kuomboleza na familia ya mbunge Ng'eno.
Nyumbani kwa marehemu Johanna Ng'eno Karen jijini Nairobi, wingu la simanzi na huzuni lilitanda huku jamaa, marafiki na viongozi wakifika kuomboleza na familia ya marehemu. Rais William Ruto akimkumbuka Ng'eno kama mtu jasiri na aliyejitolea kikamilifu kwa maendeleo.
And it was all our wish that Ng'eno and colleagues who were with him, the other five members of different families, would have survived that crash. Unfortunately, that was not the case.
Mapenzi ya marehemu Ng'eno kwa muziki na sanaa haikuachwa nyuma, akikumbukwa kwa kutenga muda katika ratiba yake kuhudhuria maonyesho na kuunga mkono wasanii wa humu nchini.
If there is one thing Ng'eno bothered me with, is artists. He kept on telling me, "Please support me to do this with the artist. Please support me to do this with the artists." And I always was there.
Wasanii jijini Eldoret nao walikusanyika kimkumbuka kwa mabadiliko aliyoleta kwenye sekta hii.
Huyu alikuwa msanii mwenzetu by the way. Johanna Ng'eno was an artist in nature. Alisupport wasanii juu yeye ni msanii.
Jua kila mtu na jina yake. Like hakuna mwenye atakuja ati akwambie ati wewe unaitwa nani. Unashtukianga tu anakuita na jina lako, kumaanisha alikuwa baba.
Him kwa kuintroduce Kalenjin Music Festival Awards, of which through that I became the best MC of the year 2025.
Baada ya misa ya wafu ya watu hawa sita waliofariki katika ajali hii itafanyika siku ya Jumatano na Alhamisi.
Should have briefed the country what really happened. If they can brief the country preliminary, we are not saying they release the full investigation. We don't want this crash to be like other crashes that claim maybe Saitoti, claim Kipkalya Kones. Many notable Kenyans have died through air crashes, especially on helicopter. We need at least preliminary objection so that
Uchunguzi wa ajali hii ya siku ya Jumamosi tayari umeanzishwa huku idara husika ikitaja kuwa ripoti ya awali ya uchunguzi itatokea baada ya siku 30. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.